Kivumishi au vivumishi. Kivumishi ni neno linalotumika kutoa maelezo au habari zaidi kuhusu nomino. Nomino ni majina ya mahali, hali au vitu. Kwa mfano, mwalimu, shule, uwanja, sanduku, kipofu na kuna mifano mingi zaidi. Endelea kujitolea mifano ya nomino. Vivumishi ni aina mbalimbali. Tuzungumze kuhusu vivumishi vya sifa. Katika vivumishi vya sifa tuna vivumishi aina mbili. Kuna sifa zisizobadilika na sifa zinazobadilika. Sifa zinazobadilika hazibadiliki, zinatoa yale maneno ambayo zinazo. Kwa mfano refu haitabadilika iwe liwe jambo neno lingine, litabaki tu na hizo herufi hizo silabi mbili refu, lakini pale mbele kuna silabi au sauti utakayoongeza. Ndio maana katika hizi sifa zinazobadilika unaona kuna deshi pale mbele, refu, ndogo, ema na pia. Mti mrefu, mtoto mwema, kitanda kipya, nguo mpya. Kuna sauti ambazo tunaongeza pale mbele. Lakini katika sifa zisizobadilika, haya maneno unayatumia jinsi yalivyo. Maji safi, mzigo huo ni rahisi, mimi ni hodari. Siseme mimi ni mhodari, la, mimi ni hodari. Amenunua gari lake kwa bei ghali. Maua maridadi. Ugonjwa umemfanya akawa dhaifu. Usiseme mdhaifu, la. Kwa hivyo hizi sifa zisizobadilika zinatumika jinsi zilivyo. Tuangalie mifano katika sentensi. Katika sifa zisizobadilika, mwanafunzi safi huvutia. Hakuna kitu kama mwanafunzi msafi. Kumbuka hii ni sifa isiyobadilika. Mwanafunzi safi huvutia. Maua maridadi yananukia. Mwanajeshi hodari alituzwa. Siseme mwanajeshi mhodari, la. Mwanajeshi hodari. Mawe rahisi yataondolewa. Tuangalie mifano katika sifa zinazobadilika. Mtoto mdogo hulia kila mara. Mtoto m. Sauti niliyokuambia utaiongeza ni hii hapa m. Shangazi alinunua kiatu kipya. Nilisema huwezi tumia pia kama sifa. Tumeongeza silabi ki ikawa kipya. Chanda chema huvishwa pete. Chanda chema, tumeweka sauti ch ili ile sifa ema ikatoa maana iliyo dhahiri. Toa mifano zaidi ukitumia sifa zinazobadilika na sifa zisizobadilika. Angalia mifano niliyokutolea na wewe ukaiunde mifano mingi. Endelea kujaribu, endelea kufanya ili ukaweze kujua zaidi.